J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Twende kwenye mechi ya Simba moja kwa moja. Simba bwana, wao wana alama 3. Mechi iliyopita ndio mechi ambayo wamefungwa. Mechi hii wanapewa advantage kubwa sana kutokana na CV yao katika mashindano ya CAF. Unawaona watani zako kwenda kushinda, wewe mwenyewe ukiwa pale Lupaso unashuhudia.
Unajua wana Simba mimi ni rafiki zangu, lakini kuna wakati mwingine wanachukizwa na maneno mimi ninawazungumza juu yao. Wakati juzi tunazungumza kabla mechi ya Simba dhidi ya nani, ya Constantino sijui, nilikwambia Simba hana uwezo wa kumfunga yule jamaa. Nilisema sikusema?
Ulisema
Uliweka kile kipande hujaweka?
kipo, hata Instagram kipo.
Matokeo yalikuwaje?
Walisema yani una ushabiki ambao hauna maana.
Mimi nina ushabiki ambao kwa wale nataka niwaambie kwamba Simba anakwenda kumfunga Constantino kule Algeria.
Ya kwa si.
Washamba nini hawa? Babu Ali, vilabu vyetu kuna sehemu moja inajificha ambao mashabiki wengi hatutaki kujua. Ukisikia vilabu vyetu vinajipambanua kwamba sisi tutashinda mchezo unaofuata, ukiwauliza kwa nini, kwa sababu tunacheza nyumbani.
Nataka kukataa tena maana yake.
Hasitaki kuwakataa. Sitaki kuwakataa, lakini nawaambia wana Simba, mchezo wa Jumapili kwao ni mgumu.
Gumu vipi Dosa wako na mtu ambaye michezo amepoteza?
Wako na mtu
Ambaye amepigwa nyumbani kwao.
Sheikh, kuna wakati mwingine maiti inamng'ang'ania mwoshaji. Na silombi Mungu ili litokee kutokana tupo kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini nawaambia wana Simba wasimalize maneno. Maneno hayashindi. Ili umfunge mtu alokuja kutoka kwao huko, lazima uwe na mikakati.
Simba inapotezaga Lupaso.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba Simba haje kupoteza Lupaso.
Sasa wanasema kwa Mkapa atoki mtu.
Ngoja, ngoja. Wewe sio una chombo, si una kumbukumbu. Wewe unataka kuniambia kwamba Simba haje kutolewa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Alishai kufungwa na Raja.
Eh?
Raja akashai.
Wewe unazungumzia Raja kwenye CAF Champions League. Lakini umemsahau wale jamaa wa Botswana. Simba anakuja kwa chuma moja hapa, chuma 3-1. Simba anatolewa kwenye mashindano baada ya kule kushinda goli 2-0 Botswana. Simba anakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba mapema wanapata goli mpaka dakika saa 70 Simba anaongoza goli 1. Dakika 20 za mwisho wanaume wanaanza kupiga comeback. La kwanza Simba kachezewa chezewa kashikwa shikwa, cha pili Simba kashikwa shikwa kaekwa vizuri, chuma cha tatu Simba anatoka kwenye mashindano. Lakini kama hiyo wana Simba wamesahau, wakumbushe mechi dhidi ya UD Songo. Baada ya kule Msumbiji kutoka 0-0, mechi inakuja kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, matokeo yanaisha 1-1. Goli linafungwa Jose luismiquissone. Simba anakwenda nje ya uwanja.
Unakumbusha vitu ambavyo Simba washavipita huko.
Mwenye akili ni mwenye kumbukumbu. Kama itakuwa wao wanasahau haya mambo, basi akili zao zimeparanyikanyika. Lakini mimi nawasa sana wana Simba, tunauelewa ubora wao, hususan katika mashindano ya Afrika. Tunatambua standard yao. Inawezekana kwenye nchi ya Tanzania Simba ndio timu pekee ambayo imecheza ndani ya consistency. Wazungu wanasema hivyo, eh? Kosi? Ili neno siwezi kulitamka vizuri, lakini ndio waliocheza kwa mfuatano au mfululizo. Ukiwapigia mahesabu Simba wamecheza robo finali ndani ya mara 5 mara 6. Kwa hiyo sio timu ya kuidharau moja kwa moja. Ni timu ambayo lolote linaweza likafanya lifanyaje likawa. Kwa sababu sisi watu wa imani ya Kiislamu tunasema kun fayakun. Lolote linaweza fanyaje likakuwa. Kwa hiyo uwezo kuwazungumzia Simba kwa ubaya moja kwa moja ikiwa wao wana Simba wana standard, wana status nzuri kwenye mashindano.
Vipi Dosa, performance umeionaje ya Simba? Bwana, tunamuona yule ulikuwa ukimsifia Deborah Fernandez Mavambo. Siku hizi anaanzia benchi. Fabrice Luamba Ngoma anacheza bwana, yuko na Okejepha pale.
Umeniuliza kuhusu performance ya Simba Sport Club.
Na wachezaji.
Ni timu ambayo haiwezi kashikilia bomba.
Leo unabadilika.
Sio kama anabadilika. Ni timu ambayo haiwezi kushikilia bomba. Lakini pia ni timu ambayo haiwezi kupambana ndani dakika 90. Mimi siwaonei Simba. Mimi nawapa tu live. Ni watani zangu wakiamua kunitukana wanitukane. Simba mechi ya kwanza imecheza dhidi ya Bravo. Si ndio? Wamecheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kipindi cha kwanza wameongoza goli hili kwa mkwaju wa penalty kwa Charles Ahoua. Lakini kipindi cha pili tunarudi, hali ilikuwa tofauti ndani ya Simba. Kuna baadhi ya wana Simba nimekaa nao uwanjani wanamuomba Mwenyezi Mungu, peleka muda mbele mpira uishe. Wanaume Bravo wanakuja namna hii. Wanakuja namna hii. Wa Angola wale wanavyomsaka Simba. Bravo wanapata penalty, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema sasa tayari tumekwisha. Sawa. Lakini ukiacha na mchezo huo, nenda kaangalia mchezo wa juzi Simba na Constantino sijui Constantine. Simba ndani ya dakika 45 za mwanzo performance bora kabisa wameonyesha Waarabu. Licha performance bora walioonyesha Simba ndani ya dakika 45 za mwanzo, lakini Simba wakawa na mtaji wa goli moja. Sawa? Lakini wanarudi kipindi cha pili dakika 2 goli, dakika 3 goli ngapi? Simba wameshindwa kushikilia bomba.
Kwa hiyo hiki Dosa ambacho nakizungumzia, unaiona performance ya Simba, consistency yao kwenda kupigwa na michezo inayofuata, labda shida imeanzia kama pale ilivyoanzia Young Africans goli moja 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 moja, mwisho wa siku kaanza kupoteza michezo.
Mimi ni asilimia ndogo kumzungumza Simba na kwenda kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa sababu hata mechi yao pia haina mvuto tofauti na mechi nyingine weekend hii.
Mechi ya Simba tena ina mvuto.
Kwenye mechi hiyo. Kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo mpaka sasa imepoteza michezo yote miwili. Lakini wakati mwingine Sambovu naye husema ukweli. Ndio maana mwanzo nikasema wana Simba watakiwi kujimaliza na maneno. Kwa sababu timu ambayo imekwenda kupata goli 2 dhidi ya Bravos sio timu ya kubeza she. Wakati wao walicheza na Bravo ukapata goli moja tena kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mna nafasi kubwa ya kushinda, lakini pia mna nafasi kubwa ya kufanyaje? Ya kupoteza mchezo huu.
Dosa, neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka?
Tumche sana Mwenyezi Mungu. Simba na Yanga tutaziacha. Lazima wakati mwingine ama wakati wote tumkumbuke Mwenyezi Mungu aliyotufanya leo tunajua Simba na Yanga.
Dosa, siku hizi huzungumzii kadi.
Wakati bado huu si wakati wa mashindano. Ukifika wakati wa mashindano ukiisha, tunakuja kwenye swala la nini? La kadi za wanachama. Lakini sasa lazima tuwaambie mashabiki wa Yanga na Simba, lazima Mungu tumtangulize mbele. Na ndio maana ukiwasikiliza viongozi wetu wa hizi timu hapa tulipofikia wanasemaje, tuwaombe nini? Dua. Dua nani anayekupokea? Kwa hiyo niwaambie sana mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, tusimwache Mwenyezi Mungu. Tuziombee timu zetu kwa Mungu. Mungu atujalie tupate matokeo chanya. Tunajua tunaenda kucheza michezo migumu weekend hii.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.